Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana. Jina langu naitwa Nice Godfrey, na leo kwenye mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusiana na madhara gani ambayo umekutana nao pale tu unapokosa kitambulisho cha taifa. Tuungane na wananchi wao wamezungumzia kiundani zaidi. Karibu sana.
Madhara ya kupata kitambulisho hicho, yani ni madhara yake yapo mengi sana. Kwa mfano, kutokukopa nani mkopo, kukosa mkopo, na pia hata shughuli mbalimbali kama za shule, kuingia kwenye daladala na vingine vingi kama maofisini. Na pia utambulisho unatakiwa uwepo katika vitambulisho. Sasa usipofanya hivyo utapata haki zako za uhakika zaidi. Kwa hiyo utambulisho wa vitambulisho vyetu hivi ni muhimu katika sehemu mbalimbali zinavyohitajika, hata mabenki na sehemu mbalimbali za tofauti tofauti, hata usafiri, mafuta, nini na kadhalika. Mi ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Renatus Clemens, na kwa hali jinsi ilivyo ya jana, madhara ambayo yanaweza nikakutana nayo au kwa madhara ambayo naweza mtu akakutana nayo ni kutotembea na kitambulisho chochote cha kumtambulisha kwa siku ya jana, ambayo ilikuwa haitakiwi mtu utoke hivi hivi. Ilitakiwa mtu atoke akiwa na kitambulisho cha kumuonyesha yeye ni nani na anatoka wapi na anaenda wapi. Lakini ukitembea bila kitambulisho chochote, manake hali unayokutana nayo hata ikikukumba lazima upate matatizo. Aidha uchapwe viboko kwa kutotii sheria, kwa sababu ilitakiwa mtu atulie nyumbani kwake kwa ajili ya kulinda amani kama ilivyopangwa. Siku watu wameruhusiwa, anatoka anaendelea na kazi zake vizuri, au ananunua chochote anachotaka. Lakini kulingana na hali hiyo, ilitakiwa watu watulie au atembee na kitambulisho cha kumuonyesha anatoka wapi, anaenda wapi na yeye ni nani. Kiukweli ndivyo ilivyo.
Je, kuna umuhimu wa kuwa na kitambulisho cha taifa wakati wote, sio tu wakati wa jana?
Umuhimu hupo wa kutembea na kitambulisho chochote cha kukutambulisha, kwa sababu wewe ni raia wa nchi hii. Inabidi utembee nacho, kwa sababu hapa tulipo ni sehemu ya watu wengi. Sasa mtu aweza akajua wewe ni nani, unatoka hapo unaenda wapi. Hawajui wewe ni mwema au ni mtu mbaya. Lakini unapotembea na utambulisho wako tayari unakuwa umejiweka huru. Sehemu yote unatembea ukiwa umejiamini na wewe ni Mtanzania halisi na unafanya mambo yako kwa usahihi.
Ni madhara gani ambayo unakutana nayo pale unapokosa kabisa kitambulisho cha NIDA?
Ndivyo ilivyo. Yaani hapo ndugu yangu viboko vinakuhusu sehemu yoyote, kwa sababu unakuwa hueleweki wewe ni nani, unatoka wapi, unaenda wapi. Lazima upate adhabu yoyote ambayo inatakiwa ikupate hapo. Aidha uchapwe viboko ukikutana tu na uongozi, kwa sababu hutakuwa huna cha kujitetea, kwa sababu hakuna kinachokufanya uonekane kwamba wewe unatoka wapi unaenda wapi na ni nani, kwa nini unazurura zurura wakati sheria inasema utulivu. Ndivyo ilivyo ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Edita Ruoga. Madhara nilokutana nayo kukosa kitambulisho cha NIDA. Madhara nilopata, nimeshindwa kupata mkopo benki, pia nimeshindwa kupata kadi ya benki sababu sina namba ya NIDA. Kingine nimeshindwa kusafiri, namba ya NIDA. Namba ya NIDA ni muhimu sababu inatumika kwenye vyanzo vingi.
Mimi kwa majina naitwa Jonas Deus Dedi, natokea Magomeni. Mimi binafsi athari nilizokutana nazo baada ya kukosa kitambulisho cha NIDA, nakumbuka kipindi nipo chuo kikuu nilikuwa ninaomba mkopo. Kwa nilipokuwa naomba mkopo, kwenye kuomba mkopo kitambulisho cha NIDA kinahitajika. Kwa hiyo katika kufuatia ule mchakato nikawa nimechelewa kupata kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo ikanipelekea kukosa mkopo mwaka mzima mpaka nilipofika mwaka wa pili, nilipopata ndo nikawa nimeomba mkopo nikawa nimepata.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.